Kuna taarifa inasambaa sana, ni taarifa ya huzuni sana kwa maana ya nchini Nepal. Tumeshuhudia mafuriko ambayo hayajawahi kushuhudiwa, lakini pia hayakutarajiwa kutokea. Ni kwa sababu ni mafuriko ambayo kwangu mimi naamini yamekuwa ni mafuriko ya kutisha mno. Watu wamefariki wengi, lakini pia baadhi ya watu kupotea. Wengi waliopotea ni watalii, zaidi ya watalii 400 hawajulikani wapi walipo. Sasa undani wa taarifa hii ni nini? Anasema Nepal imekumbwa na janga kubwa baada ya mafuriko ya ghafla na maporomoko makubwa ya tope yaliyosababishwa na kuanguka kwa barafu na miamba na kutengeneza bwawa la asili ambalo baadaye lilipasuka. Maji na tope kwa wingi yalisukumwa kwa nguvu yakiifagia nyumba na kila kitu kilichokuwa njiani. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, watu 200 wamepoteza maisha huku zaidi ya watalii 400 wakiwa bado hawajulikani walipo. Picha za video hilo kabla na baada ya janga zinaonyesha ukubwa na uharibifu, huku maeneo yaliyokuwa yamejaa nyumba na shughuli za maisha yakigeuka kuwa magofu. Ni tukio linaloonyesha kwa namna ya kutisha zaidi nguvu za asili zinavyoweza kubadilisha eneo lenye maisha kuwa uharibifu mkubwa ndani ya muda mfupi. Sasa sio mafuriko ya mvua maybe, yani labda mvua imenyesha kubwa baadaye yakasababisha mafuriko, hapana. Kumbuka Nepal ni nchi ambayo ndo ule mlima mrefu duniani upo, mlima wa Everest. Wote tunaofahamu ni nchi ambayo inapakana na China. Yani China na Nepal ni nchi ambazo zimepakana. Kwa hiyo mlima Everest ndio upo katika nchi ya Nepal, na tunajua ni mlima ambao umekuwa na barafu kubwa mno. Yani kuna barafu na kuna ni nchi ambayo ina milima milima mingi. Kwa hiyo kwa sababu ipo juu, kwa hiyo kwa kawaida temperature itakuwa iko low. Ni kwa sababu nchi ambayo iko juu sana, umeelewa? Kwa hiyo temperature itakuwa iko low. Ikishakuwa iko low temperature, kwa maana joto lipo chini, barafu zinajiunda huko huko juu kwa juu. Kwa hiyo kwa sababu joto halipo kwenye hilo eneo, sometimes inafika mpaka nyuzi joto 0 mpaka negative. Umeona? Kwa hiyo kama hakuna joto, kwa maana barafu zitajiunda, na zikishajiunda barafu, na ndio hicho kinachotokea. Kwa hiyo mabarafu, mapande makubwa ya barafu yakaporomoka sehemu, yakayayuka. Kwa sababu na kuyayuka kwake ni kwa sababu ya wataalamu wengi wanasema ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea sasa hivi duniani. Kwa hiyo baada ya ile hali kutokea, likatengenezwa bwawa la asili kutokana na ile barafu. Sasa kumbuka ni bwawa tu ambalo halikuwepo muda zamani. Yaani sio lile kwamba dunia imeumbwa hilo bwawa lipo kama mabwawa ambayo tunayafahamu Mtera na mabwawa mengine. Hapana, ni bwawa ambalo limetokea tu hivi karibuni baada ya barafu kuporomoka. Sasa lilivyotengenezwa, tukashuhudia tope, yani lile bwawa likawa limeanza kumong'onyoka sasa kwenye zile kuta zake, kwa sababu sio kitu cha asili, likamong'onyoka, na kama unavyojua maji yakaanza kutiririka sehemu ambayo maji yanapita siku zote. Yani kwa mfano kama kuna mto mdogo, sasa maji yale ya bwawa ni mengi, kwa lazima yatafata ule mto. Kwa hiyo maji ya bwawa ni mengi yakatanuka, yakaanza kusomba kila kitu, kwa sababu watu kwenye kingo za mito wanajenga nyumba, kwenye kingo za mito wanajenga nini, na watu hawakutarajia kwamba hakutakuja kutokea hiyo mvua ambayo inaweza ikasababisha humu pembeni maji, lakini la hasha, imetokea hiyo hali. Basi bwawa likaachia, maji yakatiririka, yakasomba kama unavyoona hapo. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nimeona nikuletee tuweze kueleweshana, tuweze kujua ni nini ambacho kimetokea huko Nepal. Nepal ni nchi ambayo ipo karibu na mpakani mwa China na ndo nchi ambayo kuna huo mlima Everest. Kwa hiyo ni taarifa za majanga, watu 200 kwa taarifa za awali wamefariki, lakini watalii 400 hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo tutazidi kupata taarifa za majeruhi na vifo vingi huko baadaye, kwa sababu kuna mtambo mmoja hivi kama wa tunasema ni walikuwa wanatengeneza ule mtambo wa umeme ulisombwa kabisa, kwa wafanyakazi wengi pale waliweza kusombwa na yale mafuriko.